Familia za pande zote mbili naziomba tafadhali.
Alimaarufu iliyotumika hapa mjini ni Jibaba.
DJ twende.
Namshukuru Mungu sana kwa kulea watoto, namshukuru Mungu na watoto, lakini huyu mtoto kanipa heshima ya kuitwa baba mkwe. Ni faraja kubwa katika maisha yangu na nina furaha kwa sababu kwanza nimejitahidi kulea nikiwa na masuguano na wazazi upande wa pili, lakini nikasimama vilivyo kuwatunza watoto na kuwalea watoto na kuletea jamii ambao namshukuru Mungu. Hata wale wote ambao walikuwa naona watoto wanalelewa na baba tu, watoto wana heshima, inawezekana watoto 1 2 3, najua watapata kujiuliza kwamba mimi ni mlezi wa namna gani, ni mlezi mzazi wa namna gani, ambaye mzazi unaweza ukasimama na watoto wa kike na kuwaongoza na wakufuata nyendo zile unazozihitaji.
Asante DJ. Vazu muo hiyo. Vazu muo hiyo.
Ni jambo ambalo nalolitaka kuliko yote hayo.
Yetu hiko kidogo habari muo hiyo.
Namshukuru Mungu. Kwanza Mungu ni mwema katika kila jambo, na hata tunapofikia hapa naangalia hata wadogo zangu wananipa moyo, dada zangu wamenipa moyo, mama wadogo wamenipa moyo, na hata ghafla unapoiona nimesimama mwenyewe, hakuna mtu wa kusema na kamati.
Eriko na Eriko. DJ twende.
Sina kamati. Ni maarufu hapa mjini, na sio maarufu wa jina tu. Utokee hata unashuka nane nane ukiuliza kwa Jibaba ataletwa, utokee Msamvu ukiuliza kwa Jibaba ataletwa, uje mjini kati uliuza kwa Jibaba ataletwa. Sina pesa, lakini ni maarufu kwa sababu ni muongeaji wa kila mtu, sio kikwazo katika watu. Nashukuru. Na hata mjini Wachaga wana hela zao nyingi tu, lakini wanani
Okay, kwa majina naitwa Baby Msangi, ni mtoto wa tano kuzaliwa katika familia ya Msangi. Kwa leo ninayo furaha kubwa sana. Yaani I'm so happy. Yaani I'm so happy. Yaani sijui nielezeje. Nina furaha kubwa kwa sababu yani nimeenda kuwa na mtu ambaye yani sielewi niongeeje, lakini niko na furaha pia. Yote kwa yote nawashukuru wazazi wangu, mama yangu pamoja na baba yangu. Maana wamekuwa wamefanyika baraka katika maisha yangu. Yaani sikutegemea kama ningelelewa au ningekuwa au ningefanyaje mpaka ningefikia hapa. Ni uwezo wa wazazi wangu na nguvu zao kiuchumi, kila sehemu ilipotokea wamenihudumia vizuri mpaka kufikia siku ya leo. Nina furaha sana.
Jua ukiangalia kwa haraka haraka Wapare na Wanyaturu ni kama wanafanana, na kama nibishia mtaniambia leo, yaani wote wanafanana ungawangana weupe. Sasa Vathu elewa, mtakaa pale na hapa, sawa sawa. Hawa Wanyaturu watakaa hapa na hapa, sawa sawa. Mmekubali? Njoni mwabu. Asanteni sana Wanyaturu. Makofi.
Yesu njoo tusaidie. Maana yake ndio kubwa kabisa. Yesu shuka utusaidie. Kwa hiyo sherehe yetu hapa tunataka Yesu atusaidie tumalize salama.
Ndio.
Kila kitu kiende sawa sawa.
Aha.
Ewa.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Basi naomba nyinyi mkae maeneo haya hapa, mjaze eneo lote. Karibuni sana.
Shukrani.
Karibuni. Twiri.
Tata, Edi Mwana, Edi Mpeve Santu.
Zina ni tata Nzambe o ya muzina. Baluka moto na nga, balakanga liwa, bamekola basuka, bamema se mongambo e. Lisolo oyo yanga ekoma mosala na kati ya lisanga na bandako na nganda e. Kofingafinga nga, kotongotongo nga, kokanakana nga, epesa ngai bomoi. Naboma moto te, nateka moto te, nasimbakisi te, po te nazwa bomengo. Nzoto nanga nzoto oyo elelela kaka Nzambe, kisi nanga bana bomwana losambo na Yawe.
Karibu. Light anaingia sasa. Makofi na vigelegele kwa Light. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Twende hapo. Twende, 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 twende. Mawisi, mawisi mko wapi mawisi? Twende, twende. Ah. Twende. Kamata microphone. Uko mwenyewe? Aha. Nikajua ndio mhusika jamani. He, kiherehere. Haya, mlete Light. Kumbe huyu mpambe. He. Jamani kiherehere naye huyu. Haya, Light njoo. Nikashangaa mbona pua kama sio baba, eh? Baby anaingia. Baby anaingia. Lakini sio mtoto, ni baby. Baby karibu. Twende. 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 Makofi na vigelegele kwake. Twende. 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 Na Wapare na Wachina iko hivi, shika nguvu ile. Kulikuwa na mashindano kati ya Mpare na Mchaga. Mpare na Mchaga wakauliza swali. Lile swali Mchaga na Mpare wote hawakuelewa. Mpare akasema hivi, what is it? Akajua Kiingereza. Kumbe unasemaje? Karibu. Haya, here you go. DJ yetu Mbeya, karibu.
Asifiwe.
Kumbe unajua Kipare, karibu sana.
Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Vile vile. Sasa sikiliza, sikiliza. Yule wa saluni aliweka hizi nywele mbili, manake ukiwa unaongea kidogo unafanya sasa umekaa. Utafikiri umevaa element ya baba, ji baba, twende. Twende.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Baby Msangi. Yaani hilo ndio jina langu nililozaliwa na aliyenipatia ni babangu mzazi.
Wacha. Lakini babake mzazi aje katika jina la Yesu. Studio mlete. Subiri wewe. Wapare msindikizeni. Wapare msindikizeni. Tiri. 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 Wasalimie wageni waalikwa, wakaribishe rasmi wageni kwenye shughuli ya binti yako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Bwana Yesu Kristo, nasema Mungu ni mwema kuliko mnavyofikiri. Nasema nikiwa na mantiki. Kwanza nimepata, sijui hata niongee lugha gani. Mungu kanipa ujasiri na werevu na ufikiri na kila jambo katika maisha liweze kwenda. Nashukuru sana kukuta Wachaga wako humu.
Bwana, basi umesema Wachaga umenigusa. No.
Umati kama huu ni baraka isiyokuwa na kifani Na kama ni baraka isiyokuwa na kifani, bado tunaomba Mungu hiyo ndoa iweze kudumu na kudumu na kudumu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Yabaki maandiko kwamba Bwana alisema kwamba mpaka ufe na mimi ndio 1 2 3.
Ndio.
Lakini bado tunasema kufa hakupo.
Hayo maandiko kwanza, hayo maandiko yametoka kwenye Biblia au kwenye nani? Kwenye wallet.
Yametoka kwenye Biblia kwamba kufa hakupo, kwa sababu ukiwa na imani huwezi ukafa.
Ah, okay, sawa sawa. Pentekoste 6 mpaka 9. Amen.
Utakufa kimwili, lakini kiroho upo.
Ndio. Yes.
Kwa na imani, Mungu ni mwenzi, ni mjenzi, ni kila kitu, ni fundi wa kila jambo katika maisha.
Safi kabisa.
Na
Anatengeneza mpaka pikipiki. Abache, abache. Makofi spidi.
Mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo nabaki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli
Kila vigelegele kwa
ama yule
aje ifungue shughuli kwa sala. Neema, karibu tafadhali. DJ mlete. Neema sasa hivi umenenepa kama ile mboga ya Baba Vai. Yaani kama ile mboga ya Baba Vai, unajua? Asante, karibu. Karibu. Fungua shughuli kwa sala tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam.
Basi tufungue kwa sala. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu mtakatifu, tuna kila sababu ya kusema asante kufikia muda huu na siku ya ambayo ya leo ambayo Bwana Yesu umeipanga kwa ajili ya mtoto wangu Baby. Tunaomba neema yako Bwana Yesu kazidi kumwangazia katika maisha yake, ibilisi muovu asipate kuingilia kati shughuli hii, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunamweka mikononi mwako, ukapate kumlinda na ulinzi wako usipate kuondoka siku zote za maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Asalamu alaikum.
Alaykum salaam.
Wakubwa shikamoni.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Lightness Msangi.
Mwanzo. Ni mwanzo. Ah, huyu mpale wa matombo huyu.
Ye.
Asante, sawa sawa sawa. Wageni waalikwa, tunahitaji kucelebrate. Cheze, si wakae. Hata kama ukumbi mdogo, tucheze hata juu ya meza.
Tunakwenda kufungua champagne. Are you ready? Naomba watu wawili wa kufungua waje hapa. Asante. Sasa champagne yako ikifunguka utagawa kwa wazazi wa pande zote mbili na wageni waalikwa. Mimi ikifunguka nitawapa wapambe, amini maharusi, itakayobakia take away. Haya, twende.
I was free and you were mine. You've been around for a long, long time. I love it, but not like now. Something has changed and I don't know. I'm at the point of no return. I'm at the point of no return. I've never been in love like this. Tell me how you in this way before. Now you got me wanting more and more. I'm at the point of no return. I'm at the point of
Enough jukwaa kwa ajili ya kucheza na kwa ajili ya cheers, lakini tutafanikiwa tu. Naomba tusimame tafadhali. Asiyesimama tunaandika majina na kesho anatakiwa aje na mzazi wake saa 2 asubuhi hapa. Tusimame tafadhali. Asante DJ. Kimya kidogo. Nitaomba baada ya kusema 1 2 3, kama utaweza kufanya movements kutoka kwenye eneo lako ukaenda kwenye mtu mwingine, itakuwa ni vyema zaidi. Itakuwa ni vyema zaidi. Okay, na wewe bi harusi mtarajiwa na mpambe utatembea, utapiga cheers na watu tatu cheers. Gonga tafadhali. Tembea, tembea. Flashback. Hawari. I am thinking about you. Haya. Haya.
We thought we were just friends. 'Cause I miss you,
Masingo wote mje.
Haya, na wewe nenda. Nenda Masingo. Twende DJ, walete. Aga. Aga. Ule single. Ule single. Hey. Aga. Aga. Chini. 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 Tuje. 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 Twende. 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 Shika, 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 shika. Shika mic. Shika mic. Hebu wasalimie kwanza wageni waliko. Wasalimie.
Shikamoo wakubwa wenzangu wote.
Unajisikiaje leo wamekutuza mahela yale ambayo hukutarajia? Ambayo dingi naye anapigia mahesabu yapige, niambie. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Shika. Njoo. Chukua mic. Eh? Haruhusiwi. Haruhusiwi. Njoo. Njoo.
Naitwa Queen Charles Msafiri Msangi.
Queen mwanangu, unajisikia kupiga show moja hapa kibabe?
Ndio.
Wimbo gani mwanangu? Yaani Wapare si wazuri. Wimbo gani?
Huo huo.
Huo. Lakini ile zikawa sio zile.
Ndio.
Potelea mbali. Basi. Tuza Queen jamani. Twende. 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 Jamani tumtunze Queen jamani. Wanyiramba mko wapi? Wanyaturu, Wachaga, Wapare. Twende. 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 Lala. Twende. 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 Aga. Aga. Twende. Aga. Twende. Twende. Wewe. Twende. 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 Aya. Aya. Shika, shika. Shika. Shika microphone. Unatisha mwanangu. Hebu waambie Wachaga, je, kuna binti wa Kichaga anaweza kucheza kama Mpare? Waambie kama yupo aje. Waambie. Waambie. Waulize kuna binti wa Kichaga anaweza kucheza kama Nakuma bwana. Nakuma biharusi. Njoo.
Kibanda iwe matuta faulo zote kamba, sisi sio levo zao hao makolo, hatushindani nao hao makolo, si ndo kiboko yao hao makolo, Yanga kabali yao hao makolo, mawina wina eh eh, waka waka eh eh, waka oh oh, mawina wina eh eh, waka waka eh eh, mawina wina oh oh, waka waka.
Shika. Twende Simba kwa Rais. Twende.
Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Twende. Wow, wow.
Hatushikiki hatukamatiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi, itamshibiki umeanza titititi, na msimu huu kombe Msimbazi.
Twende. Twende. Twende.
Wewe unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, mnyama mnyama, wa vikombe vingi mnyama.
Twende. Haya. Tosha. Asante. Kata kata vipande kwenye sahani. Karibu. Karibu. Right. Karibu. Mpambe. Endelea. Karibu. Asante, shika. Hebu tuambie ukweli kutoka kwenye sakafu ya moyo wako. Unakuwa na kimuemue, kiroho papo. Hebu tuambie mpaka saizi. How do you feel? Karibu. Karibu. Unajisikiaje? Kwanza uliamini kama baba atakufanyia shughuli kama hii? Jamani. Boda boda yule. Kumbe na marafiki. Yaani Mpare ana vita huyu, ana ndugu. Wengine wako Mikese, Mzambarauni, wale pale.
Sijaamini.
Uamini. Gonga shoga yangu mwanangu kipenzi mbwa. Ungepewa nafasi. Ungepewa nafasi. Ungepewa nafasi na Mungu Ghafla ongea neno moja kuhusu babako, ungesemaje?
Nampenda.
Hiyo tu. Afu unifanya mzungu ya. Ya. Wapale wao na nyodo. Mnene kama fei. Sawa, sasa hebu tuambie huyo mchumba wako ambaye muda wote utakwenda kumtafuta, ulikutana naye wapi for the first time? Maanake baada ya keki utamtafuta for the first time. How do you meet with him? Karibu. Sema tu kuliko hata kama kwenye vigodoro, sema tu kwa huru. Hata kama ni madizini sokoni, sema. Kwa mara ya kwanza kukutana naye wapi?
Kanisani.
Ha? Kwa hiyo kanisani mnaruhusu kuoana. Kwa hiyo nyinyi ni wapendwa. Ni wanakwaya. Wewe ni mwanakwaya? Au. Afu ya, pale wanani. Ya. Anyways, basi baada ya hapa utamtafuta. Asante. Naomba sahani ya keki, njoo nayo tafadhali. Shuka chini kidogo. Shuka. Come close. Come close. Yes. Asante. Naomba tafadhali choma keki mlishe mrembo wetu wa leo. Msogelee. Asante, shika. Lazima tuwe wa kweli. Shika. Kamata bwana. Shika. Amekupa kubwa kwa kupunja. Ah, basi. Basi shinda ubaya kwa wema, mlishe naye. Mlishe. Shinda ubaya kwa wema, mlishe. Mlishe. Asante. Asante. Shika. Shika. Unakula keki. Choma keki, choma keki. Mlishe. Mlishe tafadhali. Mlishe. Ufalme wa Mungu ni wao. Akamchukua mtoto mmoja ambaye mama yake yuko pale mjini stationary karibu na manispaa.
Poa.
Unapenda kula keki?
Eh?
Unapenda kula keki?
Ndio.
Jina lako nani?
Wilson John.
Ukila keki majina yako utayakumbuka.
Ndio.
Jina lako nani?
Wilson John.
Wilson. Naomba tafadhali. Huyu ni Wilson John. Mlisha keki mtoto. Huyu kijana shuleni kwao anaongoza darasani, amewashinda wanafunzi wote. Wasubiri. Anakuwa wa kwanza we. Anakuwa we. Ana we. Una adabu we. Ana we. Ana we. Kula. Anakuwa we. Asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa ni zamu ya bibi harusi mtarajiwa kwenda kukabidhi keki kwa wazazi wake. Naomba tafadhali bibi harusi mtarajiwa. Kamata keki pale. Asante. Shika. Kamata microphone. Unajisikia tukae sasa. Hebu tambulisha familia yako. Tambulisha. Tambulisha.
Kwa nafasi niliyopewa, Napenda kutambulisha familia yangu kwa ujumla.
Karibu.
Naanza na baba yangu na mama yangu mzazi. Naomba nimsimame.
Wachaga wa Mbeya, tuendelee mwanangu.
Ukiacha mama yangu, yani nina mama watatu, hapo hapo mama yangu mzazi yupo, ambaye ni mama. Nayo furaha kwanza kuona amefika hapa.
Exactly.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Asimame apunge.
Napenda kumkaribisha mama yangu. Wote ni walezi, hawana watambulisho, wamenilea sana sana.
Ndiyo, wote wote. Hata kama kuna mama wa kudownload mrushe wani. We twende tu. Hata kama mama sasa.
Napenda kumtambulisha mama yangu, nampenda pia.
Yes. Ndio. Unampenda, hata mimi nampenda.
Mama Queen.
Mama Queen amesema nakupenda, njoo piga naye picha.
Niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwa watu, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka.
Asante sana DJ, asante kwa umbea wako. Asante. Karibu tuendelee.
Pia na mama mwingine, mama yangu, naomba usimame.
Na wewe njoo piga picha. Wamama wote pigeni picha.
Niwe baraka kwa watu, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka.
Thank you. Yes.
Hata sijui niongee.
Kuna mwingine? Kuna watatu? Kama una watatu mimi nikutafutie watatu. Una? Kuna watatu? Nora njoo piga picha, Nora njoo. Njoo, njoo, na piga naye picha, Piga naye picha.
Siwe sababu ya yeyote kulia. Naomba niwe baraka kwa wengine.
Asante.
Niwe
Shika. Shika. MC na piskali.
Kipekee naomba
Wewe subiri kwanza. MC na
nipige picha na mama yangu mzazi.
aje, wako wengi leo. Njoo tena. Twende. Twende. Yes. So nice.
Pia na mama wengine wapunge mikono tu walipo huko.
Wapunge. Wamama wa vikoba wote. Kama uko na vikoba punga. Wale kule.
Napenda kuwatambulisha babu na bibi, babangu mdogo na mamangu mdogo.
Niwe miguu wa viwete Bwana.
Napenda kuwatambulisha mashangazi wangu wakiongozwa na mashangazi wangu wote. Nawatambulisha wapunge mikono.
Mashangazi na pungeni mikono.
Napenda kutambulisha dada zangu wote waliokuwa mahali hapa, nawapenda. Pia napenda kutambulisha
Shika DJ. Yaani hata kama wale ambao hawajatambulishwa waje hapa. Ndio shughuli yenyewe ya kutambulishana. Twende hapo. Piga picha na dada.
Nafasi yangu kwenye maisha yake iandike kwenye jiwe. Nitaomba msamaha hata wakati mimi nimekosea.
Asante, shika. Asante. Nimeombwa na video kamera, naomba mpige picha hapa juu. Pale haitoke vizuri. Nimeombwa na mtoto Abdueli na bibi harusi mtarajiwa. Special picture. Take a photo. Shika. Shika. Kuna lidada la download na nataka nipige picha.
Isiyokuwa nje ya hapa, marafiki zangu wote walioko hapa.
Twende. Waje.
Nikianza na labda rafiki Oswald, rafiki yangu wa kudumu, kuna rafiki yangu Silas, kuna rafiki yangu au shemeji yangu anaitwa John. Wote ni marafiki zangu, lakini naweza kusema Mungu apewe heri.
DJ walete.
Kuna rafiki yangu mmoja, umri umekanzidi, lakini rafiki sio umri, Mchaga
Ndio. Aya, mwaga yento.
Mwaga naye yupo yangu.
Eo, waje hapa wote, waje hapa. Waje, twende. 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 Haya. Asante. Jamani, kwa bahati mbaya hawa ndio marafiki zake. Asante, studio watoe. Atakwenda kumtafuta, atamleta hapa, atatulingishia. Baada ya hapo nitamkalisha pale, ndipo keki itakwenda pale. Mwanangu, uko tayari kumtafuta?
Yananitoka macho, nilisha nacho, sijapata salari. Utanifanya chizi kama utakwenda mbali. It's you that I have in my heart. I don't look for passenger, only you and you right now. Nibebe kwenye tenga, maana mapenzi yako yananielemea. Ulivyoishia jana leo endelea, nimesimama wekidedea, mpaka raha
Twende. Shika. Nisikilize bwana. In case of umoni, chukua mlinzi getini, leta hapa. Atuzungue. Twende DJ, twende.
yananitoka macho, nikipata tulicho nacho, sijapata salari. Utanifanya chizi kama utakwenda mbali. It's you that I have in my heart. I don't look for passenger, only you and you right now. Nibebe kwenye tenga, maana mapenzi yako yananielemea. Ulivyoishia jana leo endelea, penzi limesimama wekidedea.
Mimi nitakufa na wewe, ni baraka kwa Mungu na malaika.
Tusimame wageni waalikwa. Tusimame, tusimame.
Nimefanya mimi nawe tujuane, sina shaka tunalishana yani kwa dua sio kafara, sio nyuzi 90 wala buku shindara.
Makofi na vigelegele kwake.
Ngamia wangu anipae jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani. Ngamia.
Shika. Shika, tukae. Mwanangu, shika microphone. Wewe nyinyi mpo mmo wote. Mwanangu, hebu tuambie hao makaka waliovaa nguo kama mapadri ni kina nani? Twende, karibu. Katika hawa yupi anakuhusu? Yupi ni vikoba, yupi kikidolo? Twende. Hebu anayekuhusu mlete hapo tumuone, akae kulia kwako, wewe kushoto. Mwenzangu. Brother, dada, naomba pale juu hayawahusu. Pale. Haya, niambie mwanangu, huyu ndo mkoo wangu. Mtambulishe, karibu. Nezo. Nezo.
Yani
Yeah. She's amazing. Amazing.
I'm so happy.
You are happy. You didn't expect, you know how to say. Tell
Namtambulisha kwenu, ni mchumba wangu, ni mpenzi wangu.
Ndio. We.
Hey.
Hawawezi kuamini kama umempenda. Ehe.
Kipenzi changu.
Majina yake ya kliniki.
Anaitwa Mika Patrick Alote.
Subiri bwana.
Bwana, subiri. Usituchanganye, ni Mika au Mikaeli? Mbona mlivaa au Michael?
Ni Mika.
Wewe usije ukanishaua. Mpe mic. Mpe mic. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Mika Patrick Yalute.
Naomba nikuchumu baby.
Wewe subiri kwanza, subiri kwanza. Hajamuoa si mchumba. Kwa hiyo ni Mika. Spelling zake M I A, Mika.
Mika.
Mika ni jina la Biblia, no? Mikaeli, si ndio? Mikaeli na watoto, si ndio? Okay. Mkeo, si ndio mtarajiwa? Hebu wasalimie wageni waalikwa. Hongera sana. Wasalimie wageni waalikwa. Mungu akubariki.
Wageni wote, kama nilivyojitambulisha na kama nilivyotambulishwa na mchumba wangu, kwa majina anaitwa Mika Patrick Yalute.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Asanteni sana.
Sasa Mika, mimi ndio MC wa leo, sawa? Lakini ndio baba wa binti huyo. Unamwahidi nini? Vitu viwili.
Cha kwanza nachomwahidi kama Biblia ilivyoagiza, mume anapaswa kumpenda mke wake.
Ndio.
So namwahidi nitampenda, nitazidi kumpenda.
Ah, okay. Hiyo ya kawaida. Nyingine? Hayo ni maigizo. Nyingine? Viwili, hiyo haimo. Unamwahidi nini viti viwili binti yangu?
Namwahidi kwamba sitamwacha, nitakuwa naye mpaka mwisho.
Huwezi kumwacha kwa sababu ndoa ya Kikristo. Na ni maigizo. Bado vitu viwili, bado ndoa ya Kikristo. Twende vitu viwili bado, twende.
Inaweza ikawa ndoa lakini watu wanaachana.
Ha, umeplan hivyo?
Ndio maana nimekwambia mimi namwahidi kwamba sitamwacha.
Ah, okay. Asante. Cha pili nimeikubali, safi. Cha pili unamwahidi nini?
Cha pili,
Ndiyo mwanangu. My first born. Na wewe usijishongolee mwahidi mume wako. Usiwe busy na vikoba kuhusu mume wako. Niambie, unamwahidi nini mume wako? Usifanye uko busy na rasta na vikoba alafu kwa unamwahidi nini?
Kama Biblia ilivyotuagiza tumtii, mtii mume wako, kwa hiyo nitamtii.
Okay. Okay.
Mwanamke ameumbwa kuwa mtii na mwanaume ameumbwa kumpenda mwanamke. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtii kwake.
Okay. Okay.
Hiyo inatosha.
Cha pili bado moja. Cha pili.
Cha pili, nikimtii nitampenda na ninampenda.
Unakwepa. Makofi na vigelegele. Weka mziki ambao familia zote mbili. Sasa shika. Ninaomba bibi harusi mtarajiwa akae mbele, mchumba wake akae nyuma. Wazazi wote mnaingia rasmi na mziki wangu special. Twende pale.
Twende hapo. Twi, twi. Twi, twi. Twi, twi. Twi. Asante sana, makofi na vigelegele kwenu wazazi. Asante basi familia zote, turudi kwenye sehemu yetu. Wageni waalikwa, hii ni send off. Hatuwezi kupeleka keki ukweni kabla ya Wanyaturu na Wapare kukubaliana. Naomba wazungumzaji wa familia, naomba wazungumzaji wa familia waje tuongee. Karibu.
Ndio maana mpaka leo hii.
Asante sana DJ Donat, mtaalamu wa uwanja huu. Jamani, huyu DJ wa leo, kipindi kile mkisikia Tushikamane Records ndio huyo, na leo kwenye uwanja wake. Donat anaondoka, si ndio? Ila hajaolewa. Karibu.
Asante MC. Cha kwanza nipende kuwakaribisha Wanyaturu kwenye familia ya Kipare. Ila sasa mwali huyu hawezi kuondoka hivi hivi, hatujui mmejipangaje. Karibu.
Asante. Kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia ya ndugu yetu Msangi kutukaribisha katika sherehe hii njema. Najua huu ndio mwanzo. Kwa hiyo sisi wa Singida tuliotoka Singida tumesimama hapa kwa ajili ya sherehe hii tukielekea Dar es Salaam, ambapo ndio hitimisho la shughuli hii njema litafanyika, Mungu akitusaidia na kutuongoza.
Asante. Kama hujaendelea, Mary nakuomba tafadhali. Mary. Mary nakuomba kabla hajaendelea mzee. Mary yuko wapi?
Kwa mapenzi ya Mungu tunamkaribisha katika familia ya Wanyaturu Singida.
Sasa mnamkaribishaje hajaolewa, anaondokaje? Si ndio eh?
Ndio.
Neema ongea.
Hawezi akaondoka hivi hivi kwa kweli. Unapomwona hivi mtoto mzuri hivi, yuko smart kuanzia juu mpaka chini, vishavu kama unavyoviona hivi, matunzo, labda niondoe tu siri, ni matunzo.
Ndio. Sana. Tumebahatika.
Kwa sasa umejipangaje kwenye hizo siku mpaka itakapofikia hiyo siku ya kumchukua? Lazima aondoke hapa.
Tumejipanga.
Karibu.
Wanyaturu tumejipanga, hatujajipanga?
DJ walete Wanyaturu tuone kujipanga.
Itikie vizuri. Tumejipanga.
Karibu mama, wiki yetu, karibu mama, karibu sana mama, nipo nyumbani kwetu, karibu mama. Mtunzane na kaka yangu katika maisha yenu, shida yake iwe yako na yako iwe yake. Heshimiane nyumbani kwenu, mzae watoto, muwatunze, muwalee, wawe mfano bora. Wiki yetu karibu mama, karibu sana, hapa ndipo nyumbani kwetu, karibu mama. Wiki yetu karibu mama, karibu sana, hapa ndipo nyumbani kwetu, karibu mama. Muwe wakarimu kwa ndugu na jirani, msiache kuwaheshimu wazazi wenu wote. Msisikie maneno ya nje kuhusu maisha yenu, mtakuja kutengana, mbaki mnachekwa. Wiki yetu karibu mama, karibu sana nyumbani kwetu, karibu mama. Wiki yetu karibu mama, karibu sana, karibu nyumbani kwetu, karibu mama.
Alivyotupendelea siku ya leo. Asante sana ndugu yangu Msangi na familia yako kwa kutukaribisha sisi katika sherehe hii. Kama nilivyoanza kutangulia kusema, sitakuwa na maneno mengi kwa kweli, shughuli ndio inaanza. Ndugu zangu wa Singida, Msangi na familia yake, jamaa, ndugu, marafiki ndio wanamuaga binti yao. Kwa hiyo tujue kuna nini kinaendelea mbele kama huyu binti anaagwa kwenye familia leo. Kwa hiyo tujipange tunapoelekea Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda haraka kidogo nitambulishe, naanza kutambulisha kwa heshima wazazi wa bwana harusi, wa bwana harusi. Napenda niende hatua ya pili, baba zake wakubwa na bwana harusi. Baba zake.
Asante. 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 Asante JIBABA. Hebu karibu. Shika. Shika. Bwana harusi mtarajiwa njoo. Bwana harusi mtarajiwa njoo. Naye. Sasa mnafunika kama wanafukiza. Kwani umesikia corona bado ipo? Aliwaambia corona ipo bwana. Jamani, hawa ndio wanandoa watarajiwa. Bro, kitakachobakia kitakuwa kidogo sana. Kama hutamaini, wewe shona socks. Sawa? Asante. Makofi na vigelegele.
Uwezo wa Mungu, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani
Naomba niwalete. Karibu, karibu. Niko maua, twende DJ. Wimbo wao, twende DJ, walete.
Msibani wakukosa kuongezea ama yule wanipe nami
Ricardo Momo,
Aisee, mtoto anatapika vibaya.
Don Fumbwe,
La présidente Mama Samia.
Shika. Wewe jibu, wanakupiga sachi wenzio. Umetulia tu. Oh. Asante. Twende. Twende. Asante sana. Jiba. Vaka injakana. Chafia. Chafia. Haya, Eriko. Eriko. Wenda ku
Mama Peter Mgombelo. Nina zawadi ya mama Kibaba Shedi. Mama Kibaba mdogo anaitwa Shedi na Kibaba mwenyewe.
wakae. DJ wapeleke. Twende. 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 Shika. Shika. Chedieli huo hiyo. Chedi. Chedi. Asante. Wazazi wa bwana harusi mtarajiwa, karibuni kwa ajili ya mkono wa heri na kupiga picha. DJ wapeleke. Twende.
Mfupi sana kwa sababu ya muda tulionao, lakini niseme kitu kimoja ya kwamba neema ya Mungu yatosha. Mnapotuona tupo mahali hapa ni kwa sababu neema ya Mungu ipo ndani yetu, na Mungu ameshatupa nafasi ya pekee sana kwa ajili ya kuungana kuwa familia moja na ndugu zetu. Kwa hiyo tuondoe mashaka kusema kwamba ipo au haipo. Tumeamini na Mungu amekwisha fanya tayari. Jumamosi ni kuidhinisha, lakini Mungu wetu wa mbinguni amekwisha fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwa sana watumishi wa Bwana.
Sasa
Kuna nchi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, peke yako ambaye unastahili kuabudiwa. Tazama Bwana, tunaiweka sherehe watumishi wako, watoto wako, watumwa wako, ile siku ya Jumamosi. Baba yetu na Mungu wetu, ukahusike mwenyewe, uwe pamoja nao. Jehova, tazama sisi ni watumishi wako, tumeinamisha vinywa vyetu chini. Mungu wetu, tunakiri ya kwamba wewe peke yake unaweza, ukahusike Jehova, ile si katika siku tu ya Jumamosi, bali kuanzia saa hii na siku zote za maisha yao, ukaonekane Mungu ukiwa msaada, kama Bwana ulivyoonekana kwa wazazi, ulivyoonekana kwetu Jehova, ile watumwa wako. Ninategemea Mungu nikuone ukiwa msaada, ukiponya maisha yao, ukianza hatua ya kwanza na ya mwisho, siku zote wakuone Bwana ukiwa msaada wao, katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini haya yaliyo machache, mengi yametoka kwako Jehova ile, na umekwenda kujibu na kuachilia neema kwao, na sisi sote wenye masikio ya kusikia tuseme amen.
Asante.
Sukuma. Akokaka te, ayebaka to alobaka te. Yamba ye. Akokaka te, alobaka te, ayebaka te. Sukuma. Papa mobimba ye. Papa mobimba. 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 Akokaka te, alobaka te, ayebaka te. Sukuma. Akokaka te, alobaka te, akokaka te. Sukuma. Akokaka te, alobaka te, alobaka te. Yamba ye. Papa mobimba ye. Papa mobimba ye. Papa mobimba.
Asante. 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 Asante Jibaba. Hebu karibu.
Mimi kiukweli nimejisikia furaha sana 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 kutoka moyoni, na niwashukuru pia wote. Kiukweli nina furaha ambayo haielezeki. Nashukuru sana. Ndio nachomwahidi.
Asante. Bwana tumekurekodi pale. Tumekurekodi. Hey. Donat, hebu mtafutie blues moja kali sana, blues. Kama una tonight I celebrate my love for you. Wafungue muziki. Ngeukie tafadhali. Any kind of blues, Donat. Blues yote ngeukie mke wangu. Sasa Mungu awabariki sana katika maisha yenu ya ndoa. Naomba tishu, naomba. Subiri, Donat. Naomba unisikilize. Msichangie, msichangie wazazi mfarakano wa hii ndoa. Mna nafasi kubwa sana ya kuwavuruga hawa. Nawaomba wazazi, msichangie kuwavuruga hawa. Maharusi, nikisema chana, Kila mmoja achane karatasi. Sawa? Nikisema acha, kila mmoja aache. Sawa? Chana. Acha. Kila mmoja aunganishe. Unganisha. Unga. Unga. Irudi vile vile. Asante. Unaweza kuunganisha? Unaweza kuunganisha? Hapana. Hiyo haikuwa karatasi wala haikuwa tishu. Hiyo ni ndoa. Mkifanikiwa kuichanachana ndoa yenu kwa kuwasikiliza watu, hamtaweza kuiunganisha. Ndoa inaungwa na wanandoa wenyewe. Mungu awabariki sana. Rose mtarajiwa, good night. Lord,
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe.
Kibere mwenzangu, isifike sehemu sisi ndo wachonganishi wa kuharibu ndoa za watoto wetu, kwa sababu waga kuna maneno mtoto kaishi mjini sana, anaweza akasema baba nini bwana, le neno nini bwana ukalijengea picha likaleta shida ndani ya ndoa. Hebu ifike sehemu watoto wajijenge wenyewe, kwenye matatizo tuweze kuwahudumia. Na mpaka sasa mimi najua huyu sio mtoto wangu kwa sasa, ni mtoto wa kwako, na wa kwako ndio wa kwangu. Sihitaji huyu aletee malalamiko nimefanywa nini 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 na Mika. Malalamiko apeleke kwako, Mika alete matatizo kwangu, tutaanza kuyatibu.
Avome.
Nashukuru Mungu kwa uwepo wenu, nashukuru Mungu kwa ujio wenu.
Avome.
Yote tumsikilize Mungu anapotusimamia katika yote.
Avome.
Naomba Mungu atutie nguvu katika hilo.
Avome.
Amina.
Ah, huyu sio Avache. Asante. Shangazi. Shangazi. Ongea neno binti yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce.
Naona zawadi.
Mimi ni shangazi yake na bebi mdogo wake na Jibaba.
Kama zawadi.
Jibaba namfahamu.
Mwathu.
Mwafu. Sina mengi ila Wakwe upande wa binti yangu
Viviere.
Viviere. Nakabidhi binti yangu akiwa salama salimini, mumwangalie kama alivyo, mumlinde. Yaani namuomba Mungu sana yasitokee malalamishi yoyote kwenye familia ya ndoa yake au ya upande wa ukwe wake, kwamba kuna tatizo lolote limetokea dhidi ya yeye au ya familia yake au ya mume wake.
Mama kule karanga nyingi.
Mungu awabariki sana, awalinde, awatunze, awawekee ulinzi ndani ya familia yake, ndani ya ndoa. Kwenye ndoa kuna vipingamizi vingi sana, ila marafiki ndio wakubwa sana kuharibu ndoa za watu. Ila maneno mambo kama hayo ayasikilize, apime na yaweke kichwani kwake, aangalie yanafaa ayafanyie kazi, hayafai aweke pembeni. Yeye aungane na kitu kilichoko kwenye kichwa chake kwamba hiki kinanifaa, akiona akifai achane nacho. Hayo tu ndio yalikuwa kwenye moyoni mwangu kwa ajili ya binti yangu huyu. Asanteni sana.
Kuna njugu kule mama, njugu zipo. Haina shida.
Sina cha ziada zaidi ya asanteni, na pia nashukuru, nawapenda pia, Mungu awatunze.
Kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, nakuhusuru wewe, wala moyo wangu. I love you. Moyoni nina furaha tele, upo mikononi mwangu. Na kwa pete hii ninakuoa we mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwako penzi nimefika kama meli imetia nanga kwako, mwingine kato sitomtamani. Umewacha wazazi wako, baba na mama.